Shetani, tunaharibu maiti yako yote. Mauti huna nafasi, mamlaka zote za kuzimu huna nafasi ndani ya kanisa la EAGT Kitunda Lelini, kwa jina la Yesu. Enyi pepo wabaya, enyi falme na mamlaka yote, enyi wakuu wa giza hili, enyi wakuu wa anga, tunaharibu nguvu zenu zote kwa jina la Yesu. Hamna nafasi ya kuharibu chochote juu yetu watu wazima na kwa watoto wadogo, hata walio katika matumbo wakazaliwe salama. Tunaharibu kila kazi na kila mipango ya kishetani ikapate kushindwa. Anga lote la Kitunda tunalisafisha kwa damu ya Yesu. Anga lote la Kitunda na anga inayozunguka katika nyumba zetu tunazoishi, katika nyumba tunazoishi tunasafisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hali ya hewa ikawa safi tangu sasa, tunasafisha kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka na kwa amri na kwa jina la Yesu. Tunakanyaga nguvu zote za kishetani, mizimu ya aina mbalimbali, mizimu ya kike na ya kiume, tunaiharibu kwa jina la Yesu. Enyi pepo wabaya mnayejaribu kutesa watu, tunawazuia, tunawapinga kwa jina la Yesu. Msipate nafasi hata kidogo, msipate nafasi hata kidogo, msipenye hata kidogo. Achia watoto, achia wanawake, achia wanaume kwa jina la Yesu. Hata majirani zetu tunawafungua wote walikuwa wamefungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia amani, naachilia baraka, naachilia uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Hebu tukae. Lucy, njoo hapa Lucy. Oka. Nampa pipi akale huyu. Usimwambie mtu ndugu yangu, asante. Wewe ni mhubiri mzuri, Mungu akubariki sana. Piga Yesu makofi kwa ajili ya Mwinjilisti. Asante sana. Nampa pipi njoo. Pipi zangu ni za ajabu sana na Mungu atakubariki, utazipenda. Asante sana. Mungu akubariki sana mwanangu. Tunataka wewe jipangie tu kwa kila wiki, kila mwezi, lete watu kwa Yesu. Tumejenga kule ghorofa, nataka wakae watu kule. Hatuwezi kwa ghorofa kakae bure tu. Nataka wakae mpaka kule ghorofani. Kwa hiyo leteni watu. Piga Yesu makofi kwa ajili ya Lucy. Amehubiri vizuri sana. Mungu akubariki sana. Basi moja kwa moja mimi kazi yangu nimemaliza, namleta mtumishi wa Mungu Micky Krishnan atuletee injili ya Yesu Kristo. Amerudi.
Piga makofi mengine, piga kwa nguvu. Haleluya. Tukae katika uwepo wa Bwana. Nalishukuru kanisa, namshukuru mchungaji Mumbe, baba yangu wa kiroho na mama. Nashukuru na watu niliwamisi sana kwa kweli. Ilifanya niondoke kuelekea Shinyanga, kuna mambo ya kifamilia, lakini namshukuru Mungu, Mungu amenirudisha. Amen. Nashukuru wazee wa kanisa wamependeza. Hao wazee, mwalimu, wapigeni makofi wazee. Nawapenda sana. Sio kwamba niliwaacha, kuna mambo tu yalitokea, lakini Bwana amenirudisha. Amen. Sema amen. Kwa hiyo Mungu akubariki. Na sasa niko mahali hapa. Amen. Nitaimba tu dakika kamoja tu, maana muda umeshaenda. Nimechukua muda wangu mrefu sana. Rafiki yangu Daniel. Sawa sawa. Amen. Upendo wangu na Yesu wadumu hata milele. Wadumu hata milele. Upendo wangu na Yesu wadumu hata milele. Upendo wangu na Yesu wadumu hata milele. Naona nimeshanyanyua uimbaji au utachukua muda wangu. Hapana. Kaeni, haleluya. Amen. Sema amen. Amen. Nashukuru kwa sababu mmejaa kanisani.
Lakini nawasisitiza kwamba msijae tu hivi na Jumatano muwepo. Kanisani kuna wengine wavivu kazi yao Jumapili. Make wako wa Jumapili tu kumbe. Uwe makini sana ya Jumatano na Ijumaa. Sema amen. Hatuwezi kuhubiri injili hapo mmejaa namna hii Jumatano naanza semina hakuna watu, kumbe majitu, afu vijana ndio wapo. Wamama mnafanya kazi hata kama mazingira yakawa magumu, lakini Jumatano na Ijumaa ndio ibada. Haleluya. Punga makono na makofi kwa ajili hiyo. Punga mikono na makofi kwa ajili hiyo. Hebu nyosha mkono pale, wewe nyosha je. Asante sana, piga makofi na vigelegele. Asante sana. Tulianza na somo letu linasema imani. Na nilipokuwa nafundisha neno linaloitwa imani ni kitu ambacho sio cha kawaida. Tukajifunza Jumatano imani, tukatembea katika imani, tukaona Roho Mtakatifu akituingiza katika imani na akatuweka katika imani. Sasa hivi tuna nguvu ya imani ya kutembea bila kuchoka, kwa sababu tuna imani. Na Ijumaa tukasema habari ya imani tena, tukahitimisha pale. Kwa hiyo kama ulikuja una faida. Wale wenye faida wanaijua imani, wakitembea katika imani wataishi kwa imani, watakula kwa imani, watajenga kwa imani, wakiona mapepo watakemea kwa imani. Sema amen. Amen. Kwa hiyo tulikuwa katika imani na tukajifunza katika imani. Amen. Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ulikuwepo toka zamani na leo asubuhi upo, unasema pamoja na sisi. Sema na kanisa lako la Kitunda Lelini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Leo tuna ujumbe unayesema upendo. Leo nataka nizungumze habari ya upendo, nguvu ya upendo, upendo wa Mungu. Leo nataka nizungumze habari ya msingi wa muhimu sana ndani ya kanisa, upendo. Maana upendo ndio unayefanya mambo yote yakawepo, na katika upendo ndio kuna msingi mkubwa. Maana tukiwa na upendo hakuna hofu, hakuna mashaka. Upendo wa Mungu unawaka kama moto. Upendo wa Mungu unawaka, maana upendo wa Mungu haufananishwi na upendo wa aina yoyote. Hakuna kiumbe, hakuna mwanadamu aliyekuwa naishi, wala vinavyoonekana na visivyoonekana, wala malaika, wala maserufi, wala makerubi waliyekuwa juu mbinguni, hawawezi kufika na upendo wa Mungu. Maana upendo wa Mungu hauzimiki milele na milele, unawaka moto ndani ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Upendo wa Mungu una sehemu tatu muhimu. Na hiyo sehemu tatu muhimu, katika sehemu tatu muhimu kuna upendo wa Mungu, kuna upendo wa kibinadamu na kuna upendo wa shetani. Maana kuna upendo wa Mungu, alafu kuna upendo wa mwanadamu, alafu kuna upendo wa shetani. Upendo wa Mungu ndio unayetawala, na watu waliokuwa na upendo wa Mungu ni wale tu walioingia ndani ya Mungu, wakaishi ndani ya Mungu, wakazaliwa upya katika Mungu. Hao ndio peke yao. Wanadamu wana upendo tu wa kibinadamu, na upendo wa mwanadamu ni upendo wa mtu. Maana upendo wa ndugu, upendo wa mke.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzio upo kanisani au uko wapi? Amen. Hebu piga makofi nione kama upo kanisani. Naona watu wengine hawapigi makofi. Unajua kuna jeuri kanisani. Kuna watu wajeuri sana kanisani. Wameokoka lakini wana jeuri bado. Wanazidi wewe bado wana jeuri. Ukimwambia piga makofi anakuangalia hivi. Kuna tabia fulani unako. Mimi nataka wewe uje hapa madhabahuni ili niseme neno kwa kifupi mimi nimalize. Lakini sikuoni. Kuna dira ya kiroho anapiga, dira na kuona uko mbali sana. Hapa siko kwenye kazi ya mtu, niko kazi ya Mungu. Nataka wewe leo upone. Jinsi ulivyoingia, uingie umetoka mengine. Maana umeingia kwenye chungu cha moto. Lazima upikwe mpaka uive. Hata ukawa mgumu kama vile viazi vya Kisukuma, utalainika tu. Maana yuko Mungu anayepika watu ambao wanakuwa sawa sawa. Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Wapentekoste ni watu moto, ibada zetu ni moto, hatutaki baridi baridi. Ibada za kiajabu ajabu cha kutamkiwa maneno ya kijingajinga, tunatamka katika neno, tunasimama katika upendo wa Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo upendo wa Mungu una sehemu tatu muhimu. Kuna upendo unaitwa agape, unaitwa upendo wa filasi, upendo wa fileo na filasi. Una sehemu tatu. Maana upendo wa Mungu, kuna upendo unaitwa agape, ni upendo wa Mungu, afu unaitwa upendo wa fileo, upendo wa Mungu, afu upendo unaitwa filasi. Huo ndio upendo wa Mungu ambao mtu yoyote hana, bali yeye Mungu ugawa kwa wale wanaomcha. Ndio maana duniani hawana upendo wa agape, hawana upendo wa filasi, hawana upendo wa fileo, wana upendo wa kibinadamu na kishetani. Lakini sisi tuliokoka wote humu ndani tuna upendo wa agape, filasi na fileo. Amen. Upendo wa agape una sehemu mbili. Una sehemu mbili. Moja ni upendo usiotazamia hali yoyote, upendo usiotazamia malipo yoyote. Maana alituanza kutupenda kabla sisi hatujampenda. Alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, Mungu akampenda, na aliposema si vyema huyu peke yake, akamchomoa Hawa akamletea Adamu, alimpenda. Kwa hiyo hakutaki malipo yoyote. Huo ndio upendo wa agape. Pili ni upendo usiohitaji kupendwa kwanza, maana unampenda mtu wa aina yoyote. Mungu anapenda viumbe vyote aliviumba, anapenda mwanadamu, anapenda malaika, anapenda hata shetani. Mungu anampenda. Usikie Mungu anamchukia shetani, anampenda kwa sababu shetani ndio aliasi, lakini Mungu bado anapenda. Ndio maana anawapa mvua waliye hai, wachawi, wazinzi, walevi, anaonyeshea mvua kwa sababu yeye anawapenda wote. Sema amen. Hebu fungua Biblia katika kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 na ule mstari wa 4 mpaka wa 5, wa 9.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4
mpaka wa 9.
Mpaka wa 9. Biblia inasema, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama Kati ya macho yako, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuletea katika nchi aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizozijaza wewe, na visima imefukuliwa mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana Mungu, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa.
Tosha kabisa. Biblia inasema kwanza ni Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Na maneno haya ninayokuagiza leo leo, maana anazungumza habari ya Israeli, na anapozungumza habari ya Israeli anazungumza ni wewe, maana wewe umezaliwa katika roho. Ukimwangalia Ibrahim alipokuwa amemzaa Isaka, akazaa watoto wawili twins, akazaa na Yakobo, akazaa wale 12, na katika 12 akamzaa Yuda, akamzaa Daudi, Daudi akaja akazaliwa Mariamu, na Mariamu Yesu akaingia. Maana Adamu wa kwanza alikuwa ametoka kwenye mavumbi, Adamu wa pili alishuka kwa Mariamu akaleta uzao ambao uzao huo ni wewe, wewe Israeli. Leo unaambiwa umezaliwa katika roho, nchi ya utumwa umetolewa, umeingia katika nchi iliyokuwa nzuri ya kwenda mbinguni, mahali patakatifu. Inabidi sasa uanze kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa mawazo yote, uyaandike kwenye maimo ya milango yako na watoto wako kuwafundisha. Ndipo utakapobarikiwa na kula na kushiba na kuongezeka. Piga makofi na vigelegele. Kumpenda Mungu sio vitu vingine. The first is the God. Wa kwanza ni Mungu peke yake. Kwanza unaanza kumpenda Mungu, na ukianza kumpenda, huo ni upendo unaitwa wa agape. Upendo wa fileo ni upendo usiotazamia hali ya mtu, sio mtu awe mnene. Mungu ameanza kumpenda maskini yule wa kijijini, ni Daudi asiyejulikana, mchunga kondoo, anamleta kuwa mfalme. Amekuleta wewe ambaye hujulikani kitu. Mungu angalie elimu ya mtu, angalie uprofesa wako, angalie pesa zako, angalie mali zako. Yeye anachoangalia ule upendo wa ndani, unampendaje? Maana Mungu anahitaji kumpenda katika moyo mweupe. Sema amen. Sio inavyotakiwa upendo wa fileo ambao Mungu alitupenda, akuangalia kama huyu ni mnene, huyu ni mwembamba, huyu ana cheo, huyu ana gari, huyu anatembea kwa miguu, wote anawapenda.
Amen. Amen.
Mpigie Bwana Mungu makofi na vigelegele. Moja, mbili, tatu, amepiga mapiga makofi na wewe unampenda Mungu wewe.
Amen.
Nitakulazimisha tupige makofi kama umezoea kukaa kimya, pole. Soma katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8:35. Warumi 35 tu.
Warumi sura ya 8:35 tu. Tasoma katika jina la Yesu. Ni nani atakayekutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Amen.
Ni nani atakaye kutenga na upendo wa Kristo? Maana Kristo ndio alileta upendo wa fileo na upendo wa agape. Maana anampenda kila mmoja, hana ubaguzi. Alinichagua hata mimi niliyekuwa mavumbini, nisiyejulikana, nilikuwa skeleton, lakini alinichagua akanileta. Hakuna cha mwingi mchanga mpale wa Korea siku hizi wanaokoka. Bwana asifiwe. Maana upendo umeingia ndani.
Amen.
Tusema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa filasi. Upendo wa filasi ni upendo wa kujitoa mwenyewe. Nafafanua hizi tatu uzielewe. Upendo wa filasi, alijitoa kwa ajili ya wewe na mimi. Ndio maana Yesu alikuja duniani. Ndio maana upendo wa kujitoa, wa kutoa alichokuwa nacho. Hivi wewe unaonaje jinsi Mungu alivyokuwa anatupenda, akajitoa nafsi yake, anaitoa nafsi ya pili ili kwa ajili ya kufa kwa ajili ya watu. Alimtengeneza mwenyewe dunia, akamweka mwanadamu mwenyewe, akamuumba mwanadamu akawa hai. Sasa mwanadamu alipopotea, gharama yake ni kujitoa, gharama kubwa. Kama Mungu angeamua kulitupilia mbali dunia ingeondoka, lakini kwa sababu ya upendo. Unajua upendo unayekamata mambo yote na upendo unayesimama mambo yote. Kwa hiyo alimpenda akajitoa mwenyewe. Ndio maana akasema, mwanangu nenda. Na Yesu akauvaa mwili akawa mwanadamu, akaenda msalabani akatundikwa. Yesu alitoa nafsi, Yesu alitoa roho, Yesu alitoa mwili, kujitoa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma katika kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 18.
Mpaka 18. Yohana 10:17 mpaka 18. Neno Bwana anasema, ndipo saa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilopokea kwa Baba yangu. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu.
Yesu anasema mimi nautoa uhai. Huu ni upendo wa filasi, lazima na yeye tujitoe. Ukiangalia katika Yohana pale anasema 3, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee. Maana alimtoa mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafundisha habari ya upendo. Mkristo anatakiwa kuwa na upendo wa filasi. Mkristo, katika hizi pendo ulizozibeba wewe, lazima uwe una upendo wa kujitoa. Unaanza kujitoa wewe mwenyewe. Tatizo ni upendo, maana watu wameokoka lakini hawajui kupenda. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Huu upendo ambao watu lazima ajue jinsi ya kupenda. Unajua watu watakupenda nyote. Kuna upendo wa mke na mume. Hata ndani ya ndoa unakuta mwanaume hajui kupenda, mwanamke hajui kupenda, shida. Sema amen.
Amen.
Shida inatokea kanisani kwa sababu Wakristo hawajui jinsi ya kumpenda Mungu kwa kujitoa wenyewe. Wakiona vitu vimetolewa, wanafikiri vile vitu wanampa mtu. Mtu hachukui, bali yeye anapewa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kumpa Mungu inakuwa ni kazi, lakini yeye anasema hivi, lazima Mkristo awe na upendo wa filasi wa kujitoa yeye mwenyewe kwa vitu alivyokuwa navyo, anamkabidhi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anaonesha pendo la kumpenda Mungu. Kulipenda kanisa na kujitoa kwa ajili ya kanisa. Ngoja nikwambie, kwa nini wewe umeokoka? Kwa nini wewe leo uko kanisani? Kwa nini wewe unaendelea katika maisha ya leo? Kwa nini wewe unasali hapa kanisani? Unasali kwa sababu ya pendo. Kulijenga kanisa, kujitoa kwa ajili ya kanisa hili. Mimi nimefurahi sana, naona kanisa linapendeza. Sasa hivi feni zinawaka chini hapa, ukifanya hivyo una slide kuliko pale zamani, lakini mambo yamebadilika kwa sababu ya upendo tu mlioonyesha kumpa Bwana. Lakini bado unatakiwa ujue jinsi ya kupenda, kumpenda mkeo, kumpenda mumeo. Kila jambo linatakiwa tupendane hapa na hapa. Na kanisa, ukitaka kupenda zaidi, jitoe kwa ajili ya kanisa. Uliokoka kwa ajili ya madhabahu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pendo la kweli ni mtu awe na upendo, sio wa unafiki. Mnafiki anakwambia karibu, lakini moyoni hayuko pamoja na wewe. Maana yeye anasema njoo, njoo, lakini moyoni anasema uondoke, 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 sikutaki. Na kuna wengine tayari hapa walipo hawana hata roho ya msamaha. Hivyo usingesamehewa dhambi zako leo, tumeongoza watu wa toba, sio umesamehewa. Wewe je, mbona umsamehe jirani yako, msamehe rafiki yako, msamehe mume wako? Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiwa pale Silali nilikwenda kufanya semina pale kwa mchungaji, nikakaribishwa pale. Kwanza nilipofika tu yule mama alinikaribisha kwa shangwe na vigelegele. Nikashangaa, nikabaki na zubaa pale. Karibu karibu mtumishi, karibu karibu. Nikaingia mpaka pale sebuleni nikaa. Nikiwa tunakaa pale, nilishangaa yule mama alichomoka. Mimi nikachungulia dirishani naangalia, nasema kuna nini jamani, mbona mama mchungaji kachomoka namna hii? Kumbe kamwona mumewe. Mchungaji anaingia, alipofika mpaka mpiga busu. Nikabaki na rubani, kuna nini huko nje? Mbona mabusu yamekuwa makali? Amina, amina. Unajua utakupiga busu. Sisi wengi tunajua kupenda, lakini wewe hujui kupenda. Mume hujui kumlaki vizuri, kumkaribisha, hata mkeo hujui hata kumuhani. Mke wangu nakupenda, sura yako ni nzuri, macho yako mazuri, umeumbwa mzuri, Mungu amenipa chombo. Mama anaanza kujiangalia angalia pale, unaona chai inakuja wenyewe, vitafunio vinakuja, maana sauti ya baba imekuwa laini. Unazungumza kama simba nyumbani, paka akiona anakimbia. Hata kuku akikuona leo amekuja huyu kuku wenyewe anasema huyu hatumtaki, tunamtaka yule. Maana hujui, akiwa na upendo unabadilika, maisha yanabadilika, hali inabadilika, nyumba inabadilika, kanisa linabadilika, utaona baraka zinaingia katika nyumba yako. Sema amen. Haleluya. Ndio Biblia inavyosema. Lakini watu hawajui jinsi ya kumpenda Mungu katika hali ya kutoa walivyokuwa navyo. Amen. Fanya mkono na mbele. Sasa ikiwa wewe unampenda Mungu, ikiwa kweli unampenda Mungu, unasema mimi namtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, tunafanya yote aliyosema kwenye Biblia. Biblia inasema wazi, sisi hatufuati katika mambo ya ajabu ajabu ya dunia ya leo, tunaifuata Biblia inavyosema. Biblia inasema kama kweli unampenda Mungu, unalishika neno lake, na neno lake likishalishika linakaa ndani, na likaa ndani linatupa ujasiri. Tukiwa na ujasiri tunakuwa na pendo la Kristo, na pendo la Kristo ni kujitoa kama Kristo alivyojitoa. Tunatembea kama Kristo, tabia zetu zinakufa zile za kale, tabia za uongo, tabia za kusengenya, tabia za chuki, tabia za hasira zinakufa. Tunazaliwa upya tena, tunatembea kama Kristo. Hatuna tabia za Kikuria, kuwa mkali mkali kama Mkuria, ndakupiga piga piga, hakuna, zinakufa. Za Kichaga, za Kihindi, za Kipare, za watu wa milimani huko Wasafa zinakufa. Tunazaliwa upya, tunakuwa na pendo la Kristo, tunakuwa kama Kristo. Wangapi wako kama Kristo? Wanyoshe mikono. Wewe usiponyoosha wewe ni mchawi wa kanisa hili. Hebu nyonyosha mkono. Mwangalie wewe, nyosha mkono. Piga makofi na vigelegele. Sasa Biblia inasema nampenda katika upendo huu wa filasi, ninajitoa. Haleluya.
Amen.
Alinifurahisha baba mmoja, alikuwa na upendo wa filasi. Lile baba mpaka leo ninakumbuka, muda wangu ni mchache, ninakumbuka sana lile baba. Lilikuwa na pendo la kweli, pendo la kujitoa binafsi. Alikuja na basikeli yake pale, anapiga na basikeli yake, anaendesha basikeli na mkewe kampakia nyuma na basikeli. Kuingia kanisani pale pakawa na mnada Mnada unataka tuweke nini? Tuweke madirisha. Nini? Hujui kwamba baraka ziko kanisani. Hapa baraka ndio walioweka jengo hili, walioweka dirisha hili, walioweka floor hii. Baraka zao zinaishi, zinatembea, zinawatembelea. Ninasema Mungu anakwenda kukunyanyua wewe uliyeweka kwenye vyombo, wewe uliyetoa kwa ajili ya mchungaji wako. Lazima umthamini mchungaji wako. Piga makofi kwa ajili ya mchungaji wako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanampenda mchungaji Mungu? Piga makofi na vigelegele. Uweka salio kwa mchungaji Mungu. Mwache kuweka salio. Mchungaji Mungu salio 20,000. Mchungaji Mungu salio. Mara umempelekea sukari, mara umemkutia kwamba na mradi apata, kuna baraka za kunyanyuliwa. Unawekwa hapo. Unanyanyuliwa tu. Unatoka sehemu nyingine unaenda sehemu nyingine. Hizo baraka zinakuwepo kwa sababu ya wewe kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Sema amen.
Amen.
Hebu kwanza tufungue Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 22 na ule mstari wa 34 mpaka 30 mpaka 40.
Mathayo 22 kuanzia mstari wa 34 tendea 40.
Mpaka 40.
Biblia inasema, na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumbua vinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili fanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Yesu anamjaribu kwa amri Mafarisayo na Masadukayo. Yesu anasema kwanza kumpenda Mungu, na ukimpenda Mungu unamtolea Mungu. Ndio inavyotakiwa. Kama yeye alijitoa damu, wewe uliwahi kutoa damu? Wewe uliwahi kutoa nafsi? Wewe uliwahi kutoa kitu gani? Lakini kama kweli unampenda Mungu unatoa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua kanisani kuna shida moja ya watu kutokufanya yale Mungu anayowataka. Hii ndio shida kubwa. Maana mtu unamwona yuko kanisani lakini anakata bogi za Mungu. Bogi Kiswahili cha mjini. Ndio leo si niko Dar es Salaam. Lazima nizungumze kidaadaa kidogo. Bogi maana yake kukata ile hela ya Mungu. Kama fungu la 10 liko 500,000, analikata lile fungu la 10 afu anapeleka 100,000. Umemdanganya Mungu wewe. Mungu hadanganyiki kwa sababu anajua siri zote. Fungu la 10 lilete kamili, na fungu la 10 sio mali ya mtu, ni mali ya Mungu. Mungu ndiye anayegawa kwa mtu. Lakini ukipeleka hapa tukiomba fungu la 10 usilikate. Siku moja nilikwenda kuhubiri pale Injili sehemu za Isaka, nikaona mkutano wa nje, watu wamejaa tele kwenye mkutano. Na Mungu alifanya miujiza kuokoa na kuponya na watu kuokoka na nini, vipofu kuona. Ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mtu. Kwa hiyo Mungu alifanya kazi, akaponya, akaokoa. Mzee wa kanisa kanikaribisha nyumbani, ana bonge la jumba. Nikaingia pale, akaanza kuniwekea makuku, ananiwekea na manini na mayai, chai ya maziwa. Usiku wa manane nimeamka, nimelala, nasikia Bwana kanitokea, ananiambia unafaidi sana mwenzangu. Nikamwambia Bwana ninafaidi vipi? Unaona makuku ndugu yangu na mayai. Na mvua imeanguka. Nawekewa makuku na mayai. Mwenzangu Umeisha. Haitamea. Ukichukua fungu la kumi umechukua ulinzi. Nani atakayelinda mali zako? Nani atalinda shamba lako? Nani atalinda kazi yako? Nani atalinda mume wako? Nani atalinda? Kuna jamaa mmoja alikuwa mbishi kutoa fungu la kumi akakosa ulinzi. Wabishi wapo, kuna chama cha kutokutoa kanisani. Vyama. Maki mtu moyo umezoea, unajua usipotoa leo. Afu wengine wanamkopa Mungu bwana. Wakopaji wangu loni. Takutolea baadaye Mungu kesho. Ubariki. Atabariki wapi? Abariki. No. Wewe ngoja. Sasa yule jamaa atoi chama cha kutokutoa kimeingia kanisani, akitoa upendo, ana upendo wa kumpenda Mungu, kulipenda kanisa, kulitumikia kanisa kwa mali na vitu, amekataa. Lakini Kitunda hiyo haipo. Sema amen.
Amen.
Kitunda, piga makofi na vigelegele. Mimi Kitunda naogopa, mnanipenda sana, mnampenda. Hebu piga makofi na Kitunda.
Amen.
Mimi najua kwenyewe mna upendo mkubwa, lakini kama umo pole. Sasa yule jamaa alikuwa amekaa sehemu, mara akasikia kitu kinapita kwenye ardhi, kitu kinapita, kikaingia kwenye mguu, kikaingia kwenye mguu bwana. Akaona kitu kimeingia bado, hapo kikanyanyuka miguu. Sikia. Ikafika mpaka kwenye mguu hapa. Jamani. Una ulinzi yatakukandamiza. Toka leo